Ninakushukuru kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama ni majira mengine tena, watoto wako tuko hapa, utukufu urudi kwako. Tuko mezani kwako, tunatamani kula na kunywa. Asante kwa vipindi vilivyopita, asante kwa waimbaji, asante kwa Sunday school, asante kwa maombi, asante kwa sadaka. Na hiki ni kipindi tena cha msingi na cha muhimu. Neno lako likitujenga tutakuwa salama katika jina la Yesu. Ninabariki neno hili na ninaomba unapofundisha, Roho Mtakatifu nifundishe na mimi pia. Ninaomba nipate kibali, ninene yaliyo yako sio yangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tangu ninaanza mpaka ninamaliza, neema yako inifunike na moyo wa mtu mmoja upokee, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Nasubiri mama mchungaji upate utulivu sasa na wewe ili uanze kuandika somo. Ifahamu tabia ya ndoto uliyoibeba. Ifahamu tabia ya ndoto uliyoibeba. Sema ifahamu tabia ya ndoto uliyoibeba. Sema ifahamu tabia ya ndoto uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe. Usipofahamu tabia ya ndoto uliyobeba, usipofahamu namna ya kutunza maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, usipofahamu, unaweza kupatikana kila mahali, unaweza kufanya kila kitu na hawezi ukafanikiwa. Ndoto ikiwa ndani ya mtu ni sawa na mtoto akiwa ndani ya tumbo la mwanamke. Haleluya. Ndoto ikiwa ndani ya mtu ni sawa na mtoto akiwa ndani ya tumbo la mwanamke. Na kwa bahati nzuri hakuna mwanadamu asiyekuwa na ndoto. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na mahali ambako Mungu anampeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeonyesha mfano huu wa mtoto kwenye tumbo la mwanamke. Mwanamke anapokuwa mjamzito, mtoto ndiye anaamua mama huyu ale nini, asile nini, awe wapi, asiwe wapi, apake mafuta gani, asipake mafuta gani, ale udongo au ale kitu chochote ambacho mtoto anakuwa ameamua ndani. Kwa hiyo mama anatii maamuzi ya mtoto ndani ya nini? Ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa hii ni tabia ya ndoto, tabia ya maono. Biblia inasema alivyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Haleluya. Hii ni tabia ya ndoto. Unapokuwa na maono ya kimungu ndani yako, unapokuwa na ndoto za mafanikio, ndoto inaweza ikaamua ni mahali gani uwe, ni mahali gani usiwe, ni marafiki gani uambatane nao, ni marafiki gani usiambatane nao, ni kazi gani ufanye, ni kazi gani usifanye, ni mahali gani uwepo na ni mahali gani usiwepo. Kwa kutokufahamu, watu wengi wamekuwa maskini na watu wengi wameshindwa kufanikiwa na wanaendelea kumtumikia Mungu. Hii nataka nikufunulie siri, ukielewa hapa, hata leo inaweza ikawa ni mwanzo wako wa mafanikio. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba unifunulie. Ninaomba unifunulie. Haleluya. Wewe sio kila kitu, hivyo huwezi kufanya kila kitu. Cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe sio kila kitu. Kwa hiyo hauwezi ukafanya kila kitu, na haupo kwa ajili ya kumfurahisha kila mtu. Kwa kuwa haupo duniani kwa ajili ya kila mtu, kuna marafiki wanatakiwa wapukutishwe kwenye maisha yako. Kuna mazingira yanatakiwa kupukutishwa kwenye maisha yako. Kuna usingizi unatakiwa kupukutishwa kwenye maisha yako. Kila kinachoingilia kati na kutaka kukuzuia, kutaka kuchelewesha mwendo wa kile ulichobeba ndani, unatakiwa upukutishe. Haleluya. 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 Manake kama una ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa, sidhani kama utatimiza ndoto kwa kushinda na wavuta bangi. Haleluya. Kama una ndoto za kuwa muombaji, Timiza ndoto kwa kushinda na watu ambao ni wavivu wa ibada. Kama una ndoto za kuwa mtu ambaye ni msaada kwenye familia, sidhani kama utatimiza ndoto kwa kushinda na watu wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu unatakiwa uviache ili uweze kufanikiwa na kuyaishi maisha ambayo yako ndani yako yaweze kuonekana nje. Ndio maana leo tuna watu ambao ndani ana maisha tofauti na nje ana maisha, yani kila anachokiona ndani sicho anachokiishi nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unasema mchungaji, unamaanisha nini? Yesu alipokuja duniani, kitu cha kwanza alitufundisha namna ya kuutumia muda, namna ya kusimamia kila alichojia, namna ya kutimiza maono, kwa sababu alikuja kwa mikakati maalum, alikuja kufanya kazi kwa muda maalum. Kwa hiyo huwezi ukafanikisha ndoto zako nje ya muda. Ndoto zako lazima zitimie ndani ya muda. Kwa kuna vitu nikikufundisha utaanza kuangalia we mwenyewe kwamba oh, okay. Sasa Yesu alikuja kutufundisha jinsi ya kutumia wakati ili ndoto zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Soma Wagalatia 4:4. Nataka nikuonyeshe wakati unavyohusiana na mafanikio.
Haleluya. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Mstari wa 5.
Wanne tu natosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulipotimia utimilifu wa nini? Wa wakati. Manake kama kulikuwa kuna wakati wa Yesu kuja, kulikuwa kuna wakati wa Yesu kuondoka. Kama kulikuwa kuna wakati wa wewe kuzaliwa, basi kuna wakati wa wewe kufanyaje? Kuondoka. Shetani, moja ya kitu ambacho anafanya kwa spidi kubwa, anakuzuia usitimize kila ambacho Mungu ameweka ndani yako, maono au ndoto, kwa sababu hiyo ndio furaha ya maisha yako. Na kuna uwezekano mkubwa watu wasiende mbinguni wale ambao hawajatimiza ndoto zao, kwa sababu kuna mambo mengi yanaingia, kuna vitu vingi na maumivu yanaingia, wanajikuta kwenye mahali ambapo hawakutaka kuwa. Kwa nini? Kwa sababu adui amezuia kutimiza maono walioyabeba. Pokea hiyo neema ya kutimiza leo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kurejeshewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilicho ndani yako natamani kikaonekane.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sio kila mtu anatakiwa kukufuata ili ndoto zako zitimie. Sio kila mtu. Yaani ndoto ina tabia ya kutafuta marafiki yenyewe. Haleluya. Ukiona wewe una urafiki na kila mtu, ukiona wewe unaweza kuambatana na kila mtu, ni mtu ambaye huna maono. Haleluya. Sio kila mtu anatakiwa kukufuata ili ndoto zako zitimie. Yesu alichagua watu wa kumfuata, wengine aliwaacha. Mathayo 9:9 anasemaje? Mathayo 9:9. Wakati huo Seba utanifungulia Marko 2:14. Andika unayeandika. Alafu tena tutasoma Luka 5:27. Mathayo 9:9.
Neno la Bwana linasema,
Marko, samahani kidogo, Mathayo 9:9, alafu tutafuata Marko 2:14, tutafuata Luka 5:27. Anasemaje?
naye Yesu alipokuwa akipita
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate.
Asante. Twende Marko 2:14 anasemaje?
Hata alipokuwa akipita, akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Ndiyo. Asante. Twende Luka 5:27 anasemaje? Luka 5:27 anasemaje? Bwana asifiwe. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Amina.
27.
Luka 5:27.
Baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Baada ya hayo akatoka. Asante. Wakati Yesu anamuona Mathayo, anamuona mtoza ushuru, anatafuta mtu mwingine, anaangalia watu ambao wanaweza wakanifuata ili maono yangu yatimie. Alikuwa anajua moja ya kitu ambacho kinazuia watu wengi washindwe kuyaishi maono ni kampani zinazowafuata.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi ukawa una maono makubwa alafu ukashinda na watu waharibifu, ndoto zako haziwezi kutimia. Kwa hiyo Yesu alichagua watu wa kumfuata ili maono yake yatimie. Alichagua watu wa kufanyaje? Wa kumfuata. Hakufuatana na kila mtu. Hata ndani ya kanisa umeingia, huwezi kuwa rafiki wa kila mtu. Kwenye jamii hauwezi kuwa rafiki wa kila mtu. Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kusababisha maisha yako kubadilika. Hao ndio unatakiwa uambie wakufuate. Kuna wengine umefuatana nao ndio wanaokuzuia usijenge, wanaokuzuia usifanye biashara, wanaolaani maisha yako. Mungu akakutenge nao kwa jina la Yesu. Mungu akakutenge nao kwa jina la Yesu. Kuna watu wapo kwenye maisha yako kuhakikisha hauendelei. Yesu alichagua, akaambia huyu nifuate. Mwingine akamwacha akaenda kwingine, huyu nifuate. Huyu akamwacha akaenda kwingine, huyu nifuate. Wakati natamani kuwa na huduma na Mungu ananiita, nilimwambia Mungu, cha kwanza ninaomba unipe aina ya marafiki ambao watasababisha huduma yangu iinuke. Mimi sio rafiki wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wangetokea wachungaji, sina urafiki kwa sababu huyu anaitwa mchungaji. Nitakuwa na urafiki na mchungaji ambaye anaweza kuwa sehemu ya maono yangu kuonekana. Haleluya. Haleluya. Kwa hata wewe, kwa mfano ninyi wakina mama Bai ni walimu, mnakutana huko na walimu wengine. Kuna walimu wengine wako pale lakini sio sehemu ya maono yenu. Yaani unapoambatana naye tu anaanza kukuua taratibu. Haleluya. Kwani mtu akiwa na tabia mbaya, si alikutana na mtu mwenye tabia mbaya? Na mtu akiwa na tabia nzuri alikutana na mtu mwenye tabia nzuri. Kwa hiyo kama Yesu alichagua watu wa kumfuata, Roho Mtakatifu akupe macho uweze kuona watu wa kuambatana nao. Haujachelewa kufanikiwa kwa sababu ya kitu kingine, umechelewa kufanikiwa kwa sababu unaambatana na watu ambao sio sahihi. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sio kila mtu anatakiwa kukufuata ili ndoto zako zitimie. Yesu alichagua watu wa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alidumu katika sala ili kutafuta msaada kwa Mungu. Yaani hicho kitu ulichobeba hakiwezi kuonekana, hakiwezi kutokea, hakiwezi kufaidisha wengine, hakiwezi kubadilisha maisha yako. Yesu alidumu katika sala ili kutafuta msaada wa kimungu. Ukitafuta msaada wa watu, ndoto zako haziwezi kutimia. Biblia inasema amelaaniwa amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga, si ndivyo? Hasa Yesu ili maono yake yatimie alidumu katika sala. Wangapi hapo wana maono kwanza? Wangapi wana ndoto za kuwa watu fulani? Inua mikono namna hiyo. Wangapi mna ndoto? Zingatieni hili somo litawasaidia. Anasemaje? Zaburi 111 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni masomo ya kujifunza ili kuliinua kanisa na kukuinua wewe kwenye hicho unachokifanya. Ni jinsi gani Mungu anaweza kukufanikisha. Pata ufahamu. Zaburi 111 mstari wa 10 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema.
Ndiyo. Asante. Unaona? Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa nini? Wa hekima. Na wote wanaofanya hayo wana akili njema. Sasa huwezi kutimiza maono kama una akili njema. Kama una akili njema. Yaani ukiwa tu mtu ambaye hueleweki, maana akili yako sio njema. Kila ambacho Mungu ameweka ndani yako hakiwezi kuwa msaada kwenye maisha yako. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, na wote wanaofanya hayo wana akili njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa unatakiwa kupata muda kuombea maono uliyoyabeba ndani. Unatakiwa kupata muda kupiga magoti. Unataka kuwa mtu wa aina gani? Usitumie nguvu kutembea, usitumie akili. Mrudie Bwana, piga magoti, kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka hicho kitu ndani yako. Mrudie Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, uliniumba kuwa mtu wa aina fulani, ninafunga kwa sababu ya maono yangu, ninaomba unipe macho. Wapi ninakosea? Kwa nini miaka inaenda kile ulichoweka ndani yangu hakionekani wala matokeo hayaonekani? Mungu anaweza kukufunulia macho. Kuna watu unaambatana nao ni watu ambao hatari kwenye maono Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni wa ndani ya nyumba, iwe ni wa nje ya nyumba. Kuna watu hawatamani. Kama kuna kitu watu hawatamani ni kusikia umefanikiwa.
Kwenye kile ambacho ndani yako umebeba. Yaani ulichobeba ndani yako kianze kuleta matokeo wapi? Nje. Hicho ndio watu hawapendi. Wewe una urafiki na kila mtu. Unamwambia siri zako kila mtu. Unatembea na kila mtu. Unatamani kuwa ukaribu na kila mtu. Unafikiri unaweza ukafanikiwa? Kama huwezi kuchagua marafiki wenye tabia njema, hauwezi ukafanikiwa na huwezi kuwa mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama huwezi kuwa na tabia ya kuchagua watu wa kuambatana nao. Maono. Mimi kama kuna kitu kinanipa shida ndani, ni maono niliyobeba. Yaani natamani kuona yanatimia hata kabla sijaondoka duniani. Maono niliyoyabeba. Na ninaamini wewe kama kuna kitu kinakupa shida ndani yako, ni maono uliyoyabeba. Sasa kama huna muda wa utulivu, huna muda wa kumsogelea Bwana, adui atakuletea marafiki. Biblia inasema ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake yeye mwenyewe. Unaona, hauangamii. Silaha kubwa ya shetani ni watu waliokuzunguka. Ndio silaha ya shetani kuua mafanikio yako. Ajifanyie marafiki wengi. Mtu mwenye tabia, mtu mwenye maono, mtu mwenye ndoto, huwezi kumkuta kila mahali. Huwezi kumkuta na kila mtu. Huwezi kumkuta kwenye makelele. Huwezi kumkuta mahali pa vurugu. Mtu mwenye maono, mimi namfananisha na kuku inayoatamia. Kuku inayoatamia, hata mngerusha chakula mbele yake hapo, haiachi mayai, si ndio? Inatamia mayai mpaka ione kile ambacho inatamani kuona. Lakini kama una maono ndani yako, ukisikia sehemu fulani unakimbilia, ukisikia sehemu fulani unakimbilia, huwezi kufanikiwa. Yaani utakuwa ni mtu wa kuruka, lakini huwezi kuyaishi maisha unayoyataka. Haleluya. Una uhakika gani na watu unaoambatana nao? Kwa sababu kama Yesu alichagua marafiki, anawapenda wote, alikuja kwa ajili ya wote, lakini alichagua watu wa kuambatana nao. Inawezekana wewe ukawa ni msaada kwa watu wote, lakini lazima uwe na tabia ya kuchagua watu wa kufanyaje? Wa kuambatana nao. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unashinda na mtu anayeangalia season, anakupa habari kwamba kuna season imetoka 1200. Unafikiri utafanikiwa? Anasema kimetoka kipande kingine kizuri, haujaiona ya sasa hivi. Ya sasa hivi imetoka, unakimbilia ndio unajiua taratibu. Haleluya. Unataka kuwa mtu muombaji, unashinda na mtu ambaye ana habari nyingi za watu, umbea umbea, masengenyo. Utakuwa muombaji? Haleluya. Haleluya. Uchaguzi mzuri wa watu wa kuambatana na wewe ndio utakao kufanya wewe kuwa wewe jinsi unavyotaka kuwa. Lazima uchague watu. Haleluya. Waliokufelisha. Kuna wazazi wetu wengine ambao mpaka wamekufa hawajawahi kujenga. Wewe unafikiri walishindwa kujenga au tatizo lilikuwa kwa watu walioambatana nao? Walioambatana nao. Kwa hiyo leo kuna watu ambao wamezuia wewe usinunue kiwanja, wamezuia wewe usipandishe nyumba, wamezuia usipige bati, wanaambatana na wewe. Wewe unafikiri ni watu wema, na wao wanakuja hawaelewi kwamba shetani anawatumia. Mungu akawakutanishe na watu sahihi, watu ambao sio sahihi kwenye maisha yenu waondoke. Usishinde na walevi, usishinde na wavuta bangi, usishinde na wazinzi. Kuwa mtu wa kuchagua maisha fulani. Angalia watu waliofanikiwa, alafu waendee hao, hata kwa gharama yoyote. Kaa na hao watu, watakupa mbingu. Haleluya. Huwezi kuwa rafiki na kila mtu afu kasema nina maono. Huwezi kuwa unashinda kila mahali afu kasema kuna mahali naelekea. Inawezekana? Inawezekana. Kwa sababu kama sina kazi ya kufanya na sina marafiki wabaya, basi nina muda wa kukaa kufikiria kufanya vizuri nitakapofuata kazi ya kufanya. Haleluya. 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 Hapa angekuwa ni Mkristo, ni mpendwa mwenzako, anakuja kuja nyumbani bila sababu za msingi, mwekee limit ulimwengu wa roho, mfukuze. Hana msaada kwako. Huyo atakugombanisha na watu, ataleta mambo yasiyofaa na atakufanya wewe uwe mtu usiyefaa. Fukuza. Haleluya. Mimi najishindiaga ofisini hapa, sitaki. Mimi nikiona mtu anakuja, hey, unajua, hey, fulani amesema hivi, ay, yaani huyo mtu namchukia mno, kwa sababu huyu anakuja kuniibia muda ili maono yangu yaweze kutimia. Huyu nampiga stop rohoni kwamba akirudi tena Mungu funga mdomo wake wa umbea. Haleluya.
Sikio lako lipo kwa ajili ya kusikia tu mambo ya watu, mambo mabaya. Unatamani kusikia mambo mabaya hayawezi kukufanikisha. Habari njema, tamani kukaa na mtu anakuambia biashara fulani bwana naona inalipa. Oh, mtaji wake shilingi ngapi? Mtaji kiasi fulani. Hebu tujaribu tuifanye. Unaweza ukashangaa Mungu amekuinua. Unapoenda kwenye ile biashara unakutana na mtu mwingine tofauti na aliyekupeleka. Yule naye anakupeleka sehemu nyingine na mwingine anakupeleka sehemu nyingine. Baadaye tunakuta maisha yako yamebadilika. Lakini bila hivyo tutaimba mapambio hapa mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta watu wa kushinda nao. Haleluya. Hivi kama mtu anasema nataka kuwa mchungaji, niwe na huduma, alafu unamkuta Universal Bar amekaa anaangalia mpira, unaona huyu ana akili? Mtu anasema natamani kuwa muombaji mkubwa, natamani nimtumikie Mungu, natamani watu wafunguliwe kupitia mimi, alafu unamkuta anasema chama la wana Simba, hii ni hatari. Ana akili huyu? Ana akili? Bwana Yesu asifiwe. Adui wa maono yako ni watu waliokuzunguka. Unapenda kusikia nini ndicho ambacho utakifanya. Tamani kusikia habari njema. Ndoto ina tabia, tabia yake. Kuna watu wanaweza wakajitenga na wewe, sio kwa sababu umewakataa, kwa sababu ndoto yako inataka tabia ya watu wenye aina fulani ambao wanaweza wakasapoti. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Shetani huwajaribu watu. Akikupata amepiga ndoto yako. Na ndoto yako ikipigwa unakuwa mtumwa kwenye maisha yako. Unaanza kumtumikia yeye. Mathayo 4:4. Mwingine utasoma Mathayo 4:6, mwingine 4:7, mwingine 4:10. Twende tusome hapo. Mathayo 4:4 anasemaje? Yuko wapi yule msomaji wa huko wa Mike? Mathayo 4:4 anasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Bwana linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa.
Asante. Twende Mathayo 4:6. Anasemaje?
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake.
Ndio. Mathayo 4:6. Mstari wa 6.
Ndiyo. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake,
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua.
na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio.
Mstari wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa.
Asante. Twende mstari wa 10 anasemaje?
Neno la Bwana linasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa.
Ndio. Asante. Unaona Yesu alivyolinda ndoto zake, alivyolinda maono yake. Shetani alikuja kupiga naye story, akamjibu ime. Hakujibu kile anachokisikia kwa shetani, kwa sababu shetani amesema. Alijibu kile ambacho kinaweza kulinda maono yake. Akajibu imeandikwa. Shetani akamjia tena akamwambia imeandikwa. Baadaye anamwambia nenda zako shetani, imeandikwa. Je, watu wanapokuletea habari zisizofaa, wewe unawajibu nini? Haleluya. Watu wanapokuja na habari zisizofaa kwako, wewe unawajibu nini? Ukifungua mlango tu wa kukaa kwenye mambo yasiyofaa, umeshapigwa. Umeshapigwa. Yesu alisema imeandikwa. Imeandikwa na yule amezidi sana, umepigwa. Umeshapigwa kwa sababu wewe na wagereji hamuendani. Haleluya. Yesu alisema imefanyaje? Imeandikwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna Mkristo anaelewa hapa. Sijui kama kuna Mkristo anaelewa. Kinachokutesa ni maono uliyobeba, na muharibifu wa maono yako ni wewe mwenyewe. Umeruhusu mlango wa kila mmoja kukufikia. Umefungua masikio yako kila taarifa kuisikia, huwezi ukafanikiwa. Utaomba, utafunga, ukikosa maarifa haupokei wala huwezi kuwa wewe. Bwana asifiwe. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia Usibebe mzigo utakaozuia kutembea mwendo wa ndoto zako kwenye maisha yako. Usibebe mzigo utakao kuzuia kutembea mwendo wa ndoto zako. Tauliza mchungaji, ni mzigo gani? Unaposhindwa kuwasamehe watu, umebeba mzigo. Huo mzigo unakuzuia wewe kuziendea ndoto zako, kutembea mwendo wa ndoto zako. Kwa nini nazungumzia mwendo? Kwa sababu Mungu anapoweka maono ndani ya mtu yana muda wake wa kutimia. Haleluya. Haleluya. Usibebe mzigo utakao kuzuia kutembea mwendo wa maono yako. Kama mimi nina maono ya kufanya biashara, maanake nina mwendo sawasawa na biashara ambayo naiona mbele yangu. Kama mimi nina mwendo, nina maono ya kuwa mkulima mkubwa, maanake nina mwendo unaofanana na ukulima ninaouona mbele yangu. Kama mimi ni mama ambaye najiona ni mzazi au ni binti najiona ni mke wa mtu, maanake nina mwendo unaofanana mbele kuwa mke wa mtu. Huwezi kukuta njiani hapo nimechipuka, huwezi kukuta na vijana, huwezi kumkuta huyo binti anafanya mambo ya ajabu, huwezi kumkuta mtu mwenye mwendo wa biashara amekaa kwenye masengenyo, kwenye umbea, amekaa kwenye mambo yasiyofaa. Ana mwendo. Unatakiwa uzingatie mwendo wa ndoto zako. Una ndoto gani? Angalia mwendo, kwa sababu pasipo mwendo huwezi kuyafikia maono. Haleluya. Ni mara ngapi mmepoteza mwendo wa kuyafikia maono kwa sababu ya kushikamana na kila kitu? Ni mara nyingi. Haleluya. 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 Sema nitatunza mwendo wa ndoto zangu. Sema nitatunza mwendo wa ndoto zangu. Ni kweli mmezaliwa wengi katika familia, lakini kila mtu ana ndoto zake. Kila mtu ana maono yake, na maono yoyote lazima uwe na mwendo. Pokea mwendo wako, Mungu akurudishie kwa jina la Yesu. Pokea mwendo wako, Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu. Upokee mwendo wa kuiendea mafanikio. Upokee mwendo wa kuziendea baraka. Usipoteze hatua hata moja njiani. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua ukichepukia mahali pasipofaa, umechelewa kwenda mahali panapofaa. Mnafahamu hivi? Yaani kama ulikuwa unatembea unaenda kuchota maji, alafu ukasikia watu wanagombana, ukichepukia huku, maana muda ambao ulitakiwa ufike kwenye maji utachelewa. Sasa hao ndio watu ambao akisikia huku yupo bebe bebe, akisikia huku yupo bebe bebe, akisikia huku bebe, unachelewa we mwenyewe. Keep silence. Kuwa mtu mkimya. Biblia inasema hata mpumbavu akiwa mkimya anahesabiwa hekima na anauendea mwendo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo tuna watu ambao wameamua kuwa makahaba. Kwa nini? Kwa sababu walipoteza mwendo wa kuiendea mafanikio. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kuweza kufika haraka. Tuna watu ambao leo wamekuwa majambazi. Kwa nini? Kwa sababu walipoteza mwendo wa kuiendea mafanikio. Wanatamani kufika haraka. Na huko adui ndiye anawavuna, wanakufa, wanapotea, wanakufa kama kuku wa kideri. Kuna watu ambao walitamani kuwa msaada kwenye familia, kwa sababu wapoteza mwendo, wanatafuta namna ya ujanja ujanja ili waweze kufanikisha. Huwezi ukafanikiwa nje ya mwendo Mungu aliyokuwekea. Ukienda kwenye mwendo mwingine, kuna mauti unaifikia. Huwezi kufanikiwa nje ya mwendo ambao Mungu amekuwekea. Tembea mwendo wako. Hata ukiona wengine, kama wewe ni binti na mabinti hapa, ukiona wengine wanafanya fanya uzinzi, wanazinzini, kama una mwendo wa kufunga harusi, kimbia vijana. Kimbia vijana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mwendo wa kuliona shela na kuwa mama bora, kimbia vijana. Kama wewe ni mfanyabiashara, una mwendo wa kuwa mtu mkubwa mbele, kimbia hayo mambo wanakushawishi. Kuna vikoba, chukua 800,000, chukua, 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 chukua. Usichukue kama sio mwendo wako. Usikae kwenye madeni. Haleluya. Kwa sababu unaweza kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya ushawishi wa marafiki wabaya. Unatakiwa kubaki kuwa wewe. Kitu ambacho mimi nimekataa ndani, nimekataa hata mniue. Unatakiwa mtu kuwa hivyo. Haleluya. Wengi hawatembei mwendo wa ndoto zao. Na ndio anaweza kaangukia popote, ukamkuta mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, haeleweki. Lakini mtu mwenye ndoto asilimia kubwa anakuwaga na utulivu. Afadhali akachelewa lakini akafika kwa mwendo ambao Mungu alimpangia. Haleluya. Kwani aliyesema kuwa na vitu ni kufanikiwa ni nani? Kuwa na vitu pasipo mwendo ambao Mungu alikupangia, hujafanikiwa.
Nafikiri mnafahamu eh? Kama linaenda afu kama linarudi, sio? Linapanda taratibu. Ikaja gari ndogo ikapita shwa, ikai overtake. Nikamwambia dereva anaendesha bodaboda. Nikamwambia haya ni mahubiri. Akasema nyewe wachungaji bwana, mahubiri gani tena haya? Nikamwambia sikiliza, kwenye maisha ndio tuko hivyo. Yaani kuna watu wamebeba maono makubwa, wanaenda taratibu. Kama anaenda kumbe haendi, kama haendi kumbe anaenda. Na kuna watu wana maono madogo, yani wao ni pierupieru, anaweza akachepuka akakimbia haraka na akafika. Nikasema huyu mwenye gari kubwa akifika, akishusha mzigo aliobeba, akionyesha mafanikio ambayo yalikuwa ndani ya hilo gari, huyu mwenye gari dogo hata arudie mara 10 afiki. Sasa kuna watu hapa mna maono makubwa, alafu mmeambatana na watu wenye maono madogo, mnataka kukimbia kimbia kila mahali. Pokea utulivu kwa jina la Yesu. Tembea kwenye mwendo wako kwa jina la Yesu. Pokea utulivu. Ni afadhali wakakucheka, hawajui ulichobeba. Wewe unajua mimi nikifika, kwa mfano mimi mchungaji, najua mimi nikifika maono yangu ni uwanja wa kanisa. Kwa hata apite mchungaji hapa na gari, apite sijui mchungaji amevaa vipi, nasema hapana. Siwezi kuona wivu kwa sababu huo sio mwendo wangu. Ukiona muonea mtu wivu, umetoka kwenye mwendo wako. Haleluya. Yaani ukiona tu unamuonea mtu fulani wivu, umetoka kwenye mwendo wako. Biblia inasema usimchukie mtu afanikiwapo katika njia zake. Mwache. Kila mtu ana njia zake. Sasa kama kila mtu ana njia zake na kila mtu ana mwendo wake pia. Haleluya. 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 Wewe umesikia Sumbawanga, uko Sumbawanga. Umesikia Kyela, uko Kyela. Umesikia Dodoma, uko Dodoma. Umesikia Wilaya Kati, uko Wilaya Kati. Yaani wewe huwezi kutulia sehemu moja ukakaa ukatafakari mwendo wangu ni upi. Damu ya Yesu ikufunike leo, tafakari mwendo wako wa maisha. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Ni kama tunavyoona kuna watu wanasema tunakula bata, wako baa wanakunywa, sio? Lakini kuna mtu anapita pale pale baa alafu hana habari nao na anawaonea huruma. Kwa nini? Kwa sababu mwendo wako hautakuja kufanana hata na dada yako mliyezaliwa pamoja, hata na kaka yako, hata na mjomba, hata na baba, hata na mama. Kila mtu ana mwendo wake. Mwendo wa ndoto zako usiuzuie. Haleluya. Mimi mwendo wangu wa ndoto zangu nilianza na watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, nane. Kwa sababu gani? Kinachoonyesha matokeo mpaka ninyi mnaona ni ule mwendo wa ndoto zangu, kwamba leo kuna mahali amefika, yuko hapa. Ndio unakuta kanisa liko hivi. Kesho kuna mahali amefika, yuko hapa. Ndio unakuta pamekuwa hivi. Kesho kutwa pamekuwa hivi. Hata mwenzako akijenga nyumba, huwezi kujua kwenye mwendo wako wewe. Nyumba alionayo rafiki yako na ya kwako ni tofauti. Hata mwenzako akiolewa kwa harusi, harusi ya kwake na ya kwako ni tofauti. Hamtakuja kufanana. Kila mtu ana mwendo wake wa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tikiza jirani, mwambie tembea kwenye mwendo wako. Mwambie usizuie mwendo wa ndoto zako. Mwambie usizuie. Haleluya. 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 Sasa hapa nataka nikufundishe kitu. Ukiona watu wana certificate, wana diploma, wanafanya kazi, sio mnaona kwamba wale bora hata walisoma wana maisha, eti eh? Bwana Yesu asifiwe. Si waga mnaona hicho kwamba hata bora walisoma ise. Yaani Shabani tulisoma wote. Sasa anatembelea gari ya milioni 200. Ngoja nikwambie. Nataka nikurudishe kwenye elimu ya kimungu. Hata wewe unaweza kutembelea hiyo gari hata zaidi ya hiyo. Hata wewe unaweza kujenga nyumba hata zaidi ya hiyo. Hata wewe unaweza kufanya mambo makubwa kuliko mwenye diploma na mwenye degree. Nataka nikufundishe maandiko uweze kuelewa. Soma Mhubiri 9:11. Lazima uelewe. Na ukielewa utajishape. Hautafanya kila kitu. Hautaongozana na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 9:11 anasema,
Neno la Bwana linasema, nikarudi na kuona chini ya jua
Nikarudi na kuona chini ya jua
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
ya kwamba sio wenye mbio wanaoshinda katika michezo, wala sio walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Lakini wakati na
Lakini wakati Shetani akitaka upitwe na wakati na bahati, atakufanya usitulie sehemu moja. Unaposikia wakati na bahati, maana kuna majira ambayo Mungu atakufikia na kuna mahali Mungu anataka kukute. Unapoona tu neno wakati, wakati hauwezi kukupata kila mahali. Kuna mahali Mungu anataka kukute. Anasema wakati na bahati umpata kila mmoja. Na mimi naomba kwa jina la Yesu, wakati wako na wakati wa bahati yako, shetani asikutoe kwenye eneo ambalo Mungu anakukuta. Ambao hawajajenga mtajenga kwa wakati na bahati. Ambao hamna biashara mtafanya biashara kwa wakati na bahati. Ambao hamna watoto mtapokea watoto kwa wakati na bahati. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema shetani hatanitoa mahali ambapo Mungu anatakiwa nikute.
Hatanitoa
Hilo ndilo andiko. Wakati na bahati umpata kila mmoja. Yaani unaweza ukawa umekaa hapo mahali una mtaji wako wa shilingi 15,000, alafu siku hiyo ikabadilika kabisa, ukaamka na milioni 100 au milioni 50. Haiwezekani. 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 Kuna mtu mmoja alikuwepo hapo Malisho. Yule mtu alikuwa yeye ni muombaji. Alikuwa ni muombaji. Akaenda kwenye nyumba ya mtu. Alipoingia kwenye nyumba ile ya mtu, akamuomba yule mwenye nyumba, bwana, nimesikia hapo una chumba cha maombi. Yule jamaa akasema, ndio nina chumba cha maombi. Akasema, naomba bwana na mimi niwage nakuja hapa naomba. Yule jamaa akasema, hamna shida. Kama ni maombi tu hamna shida. Jamaa akaanza kuingia kwenye kile chumba, akaanza kuomba. Oh Baba, asante na kushukuru. Oh Mungu, asante na kushukuru. Anatumia muda wake vizuri. Majirani wakaanza kuja. Akaponywa wa kwanza. Alipoponywa wa kwanza akamwambia na wa pili, unaumwa nenda. Kuna mtumishi yuko pale anaombea watu wanafunguliwa. Mtu wa pili akaenda, akaambiwa watatu nenda. Baadaye wakawa kundi la watu kubwa wanamuendea. Wanaingia kwenye kile chumba, anawafanyia huduma, wanaondoka. Wale watu waliowahudumia wakakaa chini wenyewe. Wakasema sasa mtu huyu hapa sio kwake, na hiki chumba anafanyia maombi ni cha mtu, kuna wakati tutakuja tutamkosa. Wale watu sasa wamefanikiwa, tunafanyaje? Wakamnunulia nyumba yenye vyumba sijui 6 7, huyo Leakati. Wakaja kumchukua, wanampeleka kwenye nyumba, wanasema bwana, hii ndio nyumba yako tumekununulia, kaaga hapa, sisi tunakuwa tunakuja hapa unatufanyia huduma. Hajanunua tofali, hajui bei ya simenti. Alikuwa na maono ya kuwahudumia watu. Kwa hiyo hakupatikana kila mahali, alipatikana mahali ambapo maono yake yanaweza yakastawi. Ana nyumba, sio story, ni kitu kabisa wazi. Na aliyekuwa anaombea kwake mimi ni ndugu yangu, ni kakaangu. Na nilipofika kwake nikamuuliza, akasema ni kweli huyu jamaa ana nyumba, tena ana nyumba nzuri kuliko ya huyu ambaye alikuwa amempa ombe. Kama wewe ni mfanya biashara, kuwa mwaminifu muda wote kwenye biashara, hudumia watu vizuri. Hujui nani atakuja. Mwingine anakuja kama mteja, ana uwezo mkubwa wa kukuinua. Wakati na bahati. Kwa hiyo ukiwa na maono pasipo nidhamu, hauwezi ukajishinda. Utakuwa mtu wa kila mtu. Ila ukiwa maono na una nidhamu, kuna mazingira utayakataa. Haleluya. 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 Sijui kama kuna mtu unapata ufahamu. Ni neno la ufahamu. Leo nimeniona niwafundishe neno la ufahamu, upate kuelewa kile ulichonacho ndani yako kitatimia kwa msaada wa wewe katika mwili, baadhi ya kuvikataa vitu fulani. Kataa baadhi ya vitu. Kataa. Kataa. Pigania kile kilicho ndani. Alafu niambie eti Mungu hajakuinua, labda sio Mungu tunayemtumikia. Haleluya. Haleluya. Okay. Tulikuwa na jirani hapo, ana maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa wa viazi. Mfanyabiashara mkubwa wa viazi. Alichokifanya, akajumua debe moja. Debe alianza na mtaji wa 7,000. Anajumua viazi, anamenya, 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 anaenda hotelini anawauzia 10,000. Kwa sababu hotelini hawana muda wa kumenya. Vimeisha, anachukua tena haraka, anakaa na ndugu zake na marafiki ambao hawana kazi, wanamsaidia, wanamenya, wanamenya. Anaenda tena anauza 10,000, anapata 3,000 tatu. Kwa akipeleka debe 10 kwa siku, amepata shilingi ngapi faida? 30,000. Ameenda hivyo, baadaye akaanza kulima mashamba ya ukoo wao Ndaga. Amelima mashamba. Sasa hizi ninapoongea anapeleka magari yamejaa viazi da. Alianza na debe hili moja. Lakini wewe kwa sababu huna maono, umeona mwenzako.
Amesuka yebo yebo 15,000, una 20,000, unatoa 15,000 ya kusuka. Ueleweki. Unaishi kwa kusikia, utafanikiwa? Wako watu wanashindana hadi kusuka hapa. Sema wewe. Nilienda siku moja pale chini kwenye duka la nywele za wanawake. Mmoja akasema nipe pisi kali. Wadada hapa mnajua. Pisi kali. Ameweka kichwani pisi kali. Lakini yeye sio mkali. Anatembea na pisi kali. Inaenda 15,000 na msusi 30,000. Lakini kuna watu wanaishi kwa shilingi 20,000. Wanalea familia, wanasomesha, wana maono. Hakuna mtu asiyekuwa na mtaji, ila watu wamekosa maono. Sema napokea maono kwa jina la Yesu. Sema napokea maono kwa jina la Yesu. Sema maono yangu yatatimia kwa jina la Yesu. Okay? Kuwa na ndoto bila kujua sifa na tabia yake kunaweza kuathiri kutimia kwa hiyo ndoto. Andika, itakusaidia wewe unayeandika. Kuwa na ndoto bila kujua sifa na tabia yake kunaweza kuathiri kutimia kwa hiyo ndoto, kwa sababu ndoto ina sifa na tabia yake. Kwa hiyo lazima ujifunze kujua sifa ya tabia, sifa na tabia ya ndoto niliyoibeba. Haleluya. Haleluya. Sifa na tabia ya ndoto niliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana kujua tabia ya ndoto yako. Sijui kama unaelewa. Ni muhimu sana kujua tabia ya ndoto yako, kwa sababu hiyo tabia ya ndoto yako ndio itakayoamua ni maisha gani wewe uyaishi na ni maisha gani usiyaishi. Tabia ya ndoto yako uliyoibeba ni muhimu kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili ufanikiwe lazima ujue ndoto ulionayo inataka nini, sio wewe unataka nini. Hapo unielewe. Ili uweze kufanikiwa lazima ujue tabia ya ndoto yako inataka nini, sio wewe unataka nini. Yaani ukiona tu unafanya kile wewe unachokitaka, sio ndoto inachotaka, huwezi kufanikiwa. Ndio maana kuna mtu hawezi kuvaa kiatu cha shilingi 30,000 kwa sababu ana tabia ya ndoto yake inataka anunue mifuko miwili ya mbolea, si ndivyo? Akaweke shambani. Kwa hiyo wakati mwingine amevaa kiatu cha shilingi 30,000, sio kwamba huyo hawezi kununua kiatu cha 30,000, anaweza kununua, lakini tabia ya ndoto aliyoibeba inataka mbolea, sio kiatu. Anapeleka shambani. Sio kwamba huyu hawezi kushona gauni la shilingi 50,000. Tabia ya ndoto aliyoibeba inataka ile 50,000 akajumue mizigo aweke ili faida iweze kupatikana. Sasa wengi wanaishi wanafanya vile wao wanavyovitaka, sio ndoto yao inachotaka. Huwezi kuwa tajiri. Huwezi kuwa tajiri. Mtu mmoja aliposti kiatu chenye thamani ya shilingi 60,000. Alafu akaposti nguruwe yenye thamani ya shilingi 60,000. Alafu akasema baada ya miaka mitatu mwenye nguruwe alikuwa na nguruwe 10 na mwenye kiatu kimetoboka soli. Nani amefanikiwa hapo? Nani amefanikiwa hapo? Nani amefanikiwa hapo? Kwa kuna vitu inawezekana wewe unavifanya, wengine hawafanyi, sio kwa sababu hawana uwezo. Wanaheshimu tabia ya ndoto walizobeba. Haleluya. Sio kwamba hawawezi kuvaa suti ya 100,000 au magauni ya 200,000, wanaweza, ila wanaheshimu tabia ya ndoto walioibeba. Sio kwamba hawawezi kununua magari wakaonekana wanayo, wanaweza, ila wanaheshimu tabia ya ndoto walionayo. Pokea kuiheshimu tabia ya ndoto yako, ufanye ndoto inavyotaka, sio wewe unavyotaka, kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Sio kama kanisa mnaelewa. Sio kama mnaelewa. Usiishi kwa mashindano. Ukiishi kwa mashindano umekataa kuisikiliza ndoto yako inataka nini kwako. Lakini hakuna maisha magumu endapo utaisikiliza ndoto yako inataka nini, ukafanya kile ndoto inachotaka. Mimi nakwambia jipe mwaka huu. Jipe mwaka huu mmoja, alafu angalia faida ambayo utakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na tabia ya kuisikiliza ndoto yako nini inataka, Ndoto yako inataka nini? Mimi mchungaji hapa, tabia ya ndoto yangu haitaki gari. Ningekuwa nimepaki gari hapo nje, mbona ningeruka serikali hapa 500,000 hapa ningepata nyingi za kutosha. Kwa namna ninawahudumia, ningewarukia kichwani napiga ufahamu 500,000 ya kuvunja sadaka ya madhabahu, kuvunja madhabahu ya ukoo, unaleta hapa. Ila tabia ya ndoto yangu inanikataza. Inaniambia kusanya watu, ondoa dhambi, alafu watu dhambi zikiondoka watafanya wao mambo makubwa. Tabia ya ndoto yangu inakataa. Maono yangu yananikataza. Ningeweza. Si nina ofisi hapo, naona wanakuja watu wanatetemeka. Hapo palikuwa ndio pa kukupigia. Sema katika hii chukua bahasha kaweke 300,000, utamuona Bwana. Na wewe ukiangalia na kuambia mambo yako ni kweli kabisa ndio umeyafanya. Utaacha kuleta 300,000. Haleluya. Kwa kufanikiwa nje ya tabia ya ndoto yako ni kufa mapema kabla ya wakati wako. Unatakiwa ufanikiwe ndani ya tabia ya ndoto yako. Yaani kuna vitu tabia ya ndoto yako inakwambia hiki sio cha kumiliki leo, usiwe na haraka. Fanikiwa ndani ya tabia ya ndoto yako, usifanikiwe nje ya tabia ya ndoto yako. Ndio maana leo kuna maisha ya maigizo mengi, unaona watu huko nje kama wana maisha, hawana maisha, wanateseka. Ni afadhali wewe kwenye maisha ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu wanataka waonekane, yani wameikataa tabia ya maisha yao halisi. Wanataka kuishi maisha ya maigizo. Usiwe wewe mwanangu, kwa jina la Yesu. Kula mchicha kwa sababu tabia ya ndoto yako inakuruhusu ule mchicha. Kama nyama ni 8,000, mchicha ni 200, tabia ya ndoto yako inataka uweke 7,000. Kula mchicha, kwani hautaamka kesho? Alafu ukiweka 7,000 hiyo mara 10, si una 70,000? Ukiwa na 70,000 hujafanya mambo makubwa. Acha kushindana na watu. Ni moja kati ya dalili ya kwamba umekataa tabia ya ndoto yako. Haleluya. Sijui kama kuna mtu unapata ufahamu. Sijui kama kuna mtu unapata ufahamu. Sijui kama kuna mtu unapata ufahamu. Ishi kutokana na tabia ya ndoto yako. Isikilize ndoto yako inataka nini. Usiiforce ndoto yako ikusikilize wewe unataka nini. Kwa sababu asili ya mafanikio ya mtu inatoka wapi? Ndani, sio nje. Ngoja nikwambie sasa haya mambo. Nimeenda Arusha. Sasa katibu wetu akawa na gari, tumesema bwana tupeleke mjini tuangalie angalie mji. Akawasha gari lake, tukaingia mjini. Mimi nimegonga, niligonga tu pamba kweli. Natembea na mkuta jamaa mmoja ameshika kalambo hivi na maziwa. Kama mwenzako analala mtikise hivi. Mtikise kidogo. Mwambie unatakiwa uwe tajiri, mtikise kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea nikakuta jamaa amebeba nini? Kakifungashio. Top top. Yuko hey! Katibu akasimamisha gari. Akasema kaka, unaelekea wapi? Akasema nyumbani. Akaambia hivi, panda twende. Akapanda. Akapewa lift yule jamaa, tumeenda akafika sehemu akashuka, mimi nikabaki. Sasa wakati tunarudi, katibu wangu ananiambia, anasema, dai see, huyu blaza unaona niliyempakia huyu? Nikasema yeye ni mtu mmoja mzito baraa. Ana hela hatari mno. Yaani kati ya matajiri Arusha hapa yumo. Mtoto wake ni amiri jeshi. Ana fedha huyo mzee balaa. Ana magari, ukiingia kwake unakataa. Wakati mimi tunampa lift hata anapopanda nikasema maskini na wenyewe sasa wanataka watu bane bane kwenye gari. Ameingia amekaa mnyenyekevu mpole. Jamani sasa hizi tukasema salamu. Mdogo wake aliyempa lift anasema ukienda kwake unakataa kwamba uko Arusha. Lakini yuko kwa miguu, yani hana habari kwa sababu anaishi tabia ya ndoto yake, sio kujionyesha kwa watu nje. Anatembea kwa miguu, anapanda daladala, anaendesha gari akitaka kuendesha, akiwa nyumbani ashikamani na mazingira, anaishi tabia ya ndoto yake. Lakini wewe ni binti tu, wamekwambia una umbo namba 8, umebadilika mwendo. Wamekwambia tu. Unakuacha wapi ukimwi? Yaani watu kukwambia tu umeacha tabia ya ndani ili uishi vile ulivyo, kwamba hata kama wamesema mimi ni mzuri, utukufu mrudie Bwana, ndio unatembea sana. Niliona mmoja yani kama amesetiwa, aliyemfanya ajitambue kwamba anaweza kuwa mzuri na ni mzuri ni watu waliomwambia. Kuna watu wanakuambia vitu alafu wanakuharibia maisha. Haleluya. Wanakuambia vitu. Mimi wale nifuata, hey, mchungaji unajua una upako, wewe sio wa kutembea kwa miguu. Ndio nikafanya hivi vizuri alafu sio wa kutembea kwa miguu. Aliyekwambia wenye upako watembea kwa miguu ni nani? Wao walemavu au? Haleluya. Maana yake nisiwe na miguu niwe na magongo sasa ndio Miguu. Nikasema hawa ndio watu wanaopotosha watu. Sina haraka na magari. Hapa mnaponiona sina haraka na nyumba. Hata ukija mahali mimi naishi, sina haraka eti nijenge jumba watu wajue hapo kwa mchungaji waogope. Wapi na wapi? Muda utakapofika tabia ya ndani italeta nyumba. Muda utakapofika tabia ya ndani italeta magari. Muda utakapofika tabia ya ndani itabadilisha maisha. Sina haraka. Nenda kutakwenda utanikuta niko hapa hapa tena. Naendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu nafahamu moja kati ya kitu ambacho Mungu anahesabu ni unyenyekevu kwake ni kusikiliza tabia. Kwa sababu unaposikiliza tabia yako ya rohoni, umemsikiliza Mungu mwenyewe. Hiyo lipstick imekukaa. Lipstick unapaka mdomoni, eh? Kesho unapaka hadi kwenye mashavu. Unakosea. Kuna watu wakisifiwa ndio umempoteza. Lakini mtu anayesikia tabia ya ndani, hata ukimsifu ndiye anazidi kunyenyekea. Kama Yohana anasema mimi nipungue wewe uongezeke. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Hata utakapofanikiwa watu wanaiona mafanikio, mwambie Yesu mimi nipungue. Hii ni tabia, alafu wewe uongezeke. Ujaona leo tuna wachungaji ambao walianza peke yao, lakini baada ya kusifiwa anatembea na mabodyguard wanne watano. Mwingine anachukua mabodyguard wale wa Diamond msanii yule, kwa sababu yeye anawalipa vizuri, ndio wako nyuma yake huko. Sasa mabodyguard hawajaokoka, nikasema ndio upuuzi mkubwa. Bodyguard hajaokoka, alafu mchungaji anaenda kuwahubiria waliookoka. Ana akili huyu? Kwani hamjaona watu wa hivyo nyinyi? Wanavyoanza ni tofauti na walivyo sasa. Akishafanikiwa, akienda mtaani na mabodyguard. Akienda huko na mabodyguard. Mimi nasema hao ni washamba wa mjini. Mtu ambaye ni mjanja wa mjini na mbinguni, hata anapofanikiwa anabaki kushuka zaidi, anabaki kuwa mnyenyekevu zaidi. Hao ndio wajanja wa mbinguni wanaojua kabisa hii dunia na vilivyomo ni vitu ambavyo vitaachwa, ni ubatili, ni vanity, hakuna cha muhimu duniani. Wanajua. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Niwe mimi kila siku. Nisikilize tabia ya ndoto yangu inataka nini. Pigie Yesu makofi. Mimi nawaambia mtaniona hivi hivi. Mimi binafsi hata Mungu akaja akaniinua akanipa fedha nyingi. Ukiona nimeacha kucheza hapa na wanakwaya, njoo nikuonyeshe wewe mchungaji. Si tulikuwa tunaruka pamoja wewe. Kwani nimewahi kuacha kucheza hapa? Na nikiwa naombea watu hawafunguliwi? Si wanafunguliwa? Lakini ukinikuta hapo ukija mtu hajui mchungaji ni nani. Kwa nini uanze kujiinua? Mungu anapokuinua anataka wewe uende chini. Yeye abaki juu ili aonekane nguvu zake zilizokufanikisha. Sasa kuna watu wakiinuliwa anamzuia Mungu, anataka kuonekana yeye. Hawana muda mrefu hapo juu, wanashukaga chini. Haleluya. Kwani wale waliosifiwa hata walikuwa wafanyabiashara wazuri wakasifiwa ni matajiri, au walikuwa kwenye ndoa wakasifiwa kwamba wewe ni kijana handsome, mbona kama huyo mke ulikosea kosea, au kama ni binti, mwenendo wao umekuwaje? Haleluya. Haleluya. Uzuri wako umtukuze Bwana, fedha zako zimtukuze Bwana, shepu yako imtukuze Bwana, chochote unachomiliki kimtukuze Bwana. Ukipita watu waseme ila Mungu ni fundi, Mungu anaumba. Haleluya. Oh, kijana tu kasharobari sasa. Hey. Yaani wewe ungejua tu, yani kunipata mimi. Wako vijana wa ovyo. Wapo. Hawapo. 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 Anaenda chooni, anatita amesimama. Tuone utofauti wake. Kama ni mwanamke anakojoa amesimama. Ungejua. Yaani kunipata mimi una bahati. Wewe. Wewe. Sikitika kidogo. Sikitika hivi tu kidogo. Alafu sema hao ni wapuuzi. Haleluya. Angejua mbele anaenda kuwa bibi au anaenda kuwa babu, asingesema hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani, iishi tabia ya ndoto zako. Usiishi tabia zako za mwilini, hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa ili ufanikiwe lazima ujue ndoto ulionayo inataka nini, sio wewe unataka nini. Okay? Tumalizie na ili andiko. Yes, na dakika 5 za kumaliza. Tumalizie na ili andiko. Yusufu alipoingia gharama Yesu asifiwe. Yusufu aliingia gharama kwa sababu ya tabia ya ndoto aliyoibeba. Yusufu. Si mnasikia habari ya Yusufu? Aliingia gharama kwa sababu ya tabia ya ndoto aliyoibeba. Alitengwa na ndugu zake, alitengwa na kaka zake, wakamwambia baba yake amekufa. Tabia ya ndoto aliyoibeba ilikuwa imruhusu kukaa na kaka zake. Kwa hiyo ilimtenga kabisa na kaka zake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata wewe tabia ya ndoto uliyoibeba inaweza ikakutenga na watu uliozaliwa nao tumbo moja kabisa, dada na kaka na watu wengine. Tabia ikakutenga kwamba hawa sio watu ambao wanaweza wakanikuza. Tabia ya ndoto yako inakwambia watu hawa unatakiwa ukae naye mbali, hata kama wataondoka kwa makwazo au wataondoka kwa kukuchukia na kukusengenya na kufanya vitu vya ajabu, hutakiwi kunungunika bro, kwa sababu tabia ya ndoto uliyoibeba inawezekana ikawa inawafukuza. Hujawahi kuona kuna watu hujawafanyia ubaya alafu wanajitenga na wewe? Haujawahi? Hujawahi kuona kuna watu unataka kuwasaidia, unawasaidia alafu baadaye wanaleta uadui, wanakukimbia? Hujawahi? Sio wewe, wewe unawahitaji katika mwili, lakini tabia ya ndoto yako inawakataa kwa sababu wataleta kudumaa, wataiua ndoto. Kwa hiyo ndoto inakataa kwamba hawa siwataki, hawa siwataki. Wakiondoka wacheni waende. Kama hujawakosea, kuna mahali unaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kama hukuwakosea, kuna mahali Bwana anakupeleka. Tabia ya ndoto yako inaweza ikakutenga na watu. Ndio hao wanaweza kukuchukia. Ukimuuliza kwa nini unamchukia sasa? Hata mimi sielewi. Lakini yule hii, kwa nini una sababu? Sielewi. Amekaa mbali na wewe. Mungu amekupunguzia mzigo wa watu ambao wataua ndoto yako. Hujawahi kukutana na watu wa hivi? Unambeba anakutekenya anadondoka. Unambeba tena anakutekenya anadondoka. Unambeba anakusukumia mbele anadondoka. Baadaye unasema, "Hey Bwana, kwa mambo haya tumeshindana." Anasema nenda zako, unajiona sana. Okay? Anaposema nenda zako, ndoto yako ndani inasema asante, nimekuwa salama. Mwache huyo aende na wewe nenda huku. Ndio maana Mungu alimtenga Ibrahim na Rutu ili Rutu aweze kufanikiwa, ili Ibrahim aweze kufanikiwa. Mungu ilitakiwa awatenge. Yusufu kaka zake walimkataa, walimuuza utumwani. Alafu wakachinja kondoo, wakaipaka damu ile kanzu, alafu wakampelekea babake, wakasema hii kanzu unaifahamu? Babake akasema hii ni kanzu ya mwanangu Yusufu. Wakasema basi mnyama atakuwa amemla. Yusufu alikuwa hajaliwa, ila tabia ya ndoto yake iliona bora Yusufu aende gerezani, lakini asikae na ndugu zake nyumbani. Kwa hiyo tabia ya ndoto yako inaweza ikakutoa mazingira ambayo wewe ulitamani kukaa, ila tabia ya ndoto yako inaweza ikakutoa hapo na ikakupeleka mbali. Hata mwanangu ukaenda sehemu ya mateso, kama una amani ndani na hujafanya ubaya, jua umeenda mahali pa kufanikiwa. Haleluya. Jua umeenda mahali pa kufanya nini? Pa kufanikiwa. Na nirudie tena, na watenga na watu wabaya leo kwa jina la Yesu. Na kama wanakujaga kwa siri ili kuwaharibu, watakaa mbali, watakuchukia tu. Tabia ya ndoto yako ianze kufanya kazi. Tabia. Tusome maandiko. Mwanzo, uone tabia ya Yusufu ilivyomlazimu Yusufu kukaa gerezani. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 20. Anasemaje mstari wa 20?
Akamtia gerezani.
Rudia mstari wa 20, anzia mwanzo.
Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme.
Neno la Bwana linasema, Bwana wake akamtoa Yusufu akamtupa gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme. Sasa nataka nikuonyeshe gharama. Yusufu hakulala na yule mama, alimkataa. Na ilionyesha kwanza yule mama yeye amemheshimu, alafu amemheshimu bosi wake, alikataa. Alafu huyu mfalme anakuja anapewa taarifa. Unajua wamama huwa wanaeleweka mapema, yani akisema tu unamsikia haraka, uchunguzi baadaye. Akatupwa gerezani kijana. Ameingia gerezani, lakini alisema hata mwili wangu ukiumia siwezi kuacha kuisikia tabia ya ndoto yangu. Akaingia gerezani. Haleluya. Maana alijitetea, ilishindikana. Alisema sijabaka, ilishindikana. Kielelezo, koti limeingiaje chumbani kwangu? Sasa hapa maandiko hayajafunua. Inawezekana alipigwa na kupigwa, akatupiwa wapi? Gerezani. Alafu wakapita, wewe huyo mbakaji, huyo huyo, akaingia gerezani. Akaingia gerezani, akakaa, akatulia. Tabia ya ndoto yake inamwambia, kuna andiko nalipendaga linasema, Neno la Mungu ndani ya mtu halifungwi. Mnaweza kuufunga mwili wa mtu mkautesa, lakini neno ni uzima. Teseni mwili mtakavyoweza, neno litauisha tena mwili. Aliingizwa gerezani akafungwa. Angalia kule gerezani alienda, bado aliendelea na tabia, aliendelea kuisikia tabia. Kuna watu ambao waliota ndoto gerezani, akawatafsiria ndoto, akawatafsiria ndoto. Tabia yake ndani inamwambia fanya hiki. Akawaambia wale watu, mkitoka msinisahau. Wale watu wakatoka wakamsahau. Alafu mfalme akaja kuota ndoto, ndio jamaa anasema aya, nilisahau. Kuna mtu mmoja yuko gerezani anaitwa Yusufu, aliweza kutabiri mambo fulani na yalitokea. Wakamwita Yusufu, wanamrudisha sebleni kwa mfalme. Alafu anamkuta mfalme na mke wake wamekaa. Alafu mfalme anasema, bwana, nimesikia wewe ni bingwa wa kutafsiri ndoto, alafu nimeota ndoto, sielewi ndoto hii, nataka unitafsirie. Unafikiri mama alimtazamaje Yusufu? Mtu aliyesingiziwa ametoka tena gerezani, mume wake anataka msaada kwa huyo tena. Kama ni wewe mama ungemtazamaje? Lakini tabia ya ndani inamwambia tafsiri mwanangu. Hakusema wewe mfalme, mimi mlinifunga, mimi mlinisingizia. Tabia inamwambia fanya ninachokuambia, usifanye unachotaka. Akakaa akasema, mfalme, ngoja nimuulize Mungu. Mungu akampa majibu. Ndoto hii ina maana hii, ina maana hii, ina maana hii. Mfalme akasema, nimeita waganga, nimeita watu wameshindwa. Kuanzia leo huyu sio mtu wa kawaida, anakuwa waziri. Hakuna mtu atakayemgusa na anamvalisha pete, atakuwa mtu ambaye atatawala, hakuna atakayemtawala. Mfalme amesahau kwamba mke wake alibakwa, yeye hajui, hakubakwa hajui. Tabia ilithibitisha kwamba Yusufu hakufanya kitu hicho. Mfalme akaona, ya tupate wapi mtu kama huyu? Ukisoma maandiko, Yusufu akainuliwa. Alipoinuliwa akawa mtu mkubwa. Hakuacha kuwaita ndugu zake ambao walimuuza, walisema amekufa, baba yake akalia msiba. Tabia inamwambia usilipe kisasi. Tabia ya ndoto yake inamwambia usilipe kisasi, saidia ndugu zako. Na kipimo mojawapo kwamba ni tabia unaisikiliza ya ndoto yako pale unapofanikiwa. Ukiona kuna watu huwezi kuwasaidia na kuna watu unaweza kuwasaidia, hujafanikiwa katika ndoto ambayo Bwana aliweka ndani yako. Unaweza kuwa umefanikiwa kwenye njia zingine. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Wewe hapo kuna watu ambao unasema nikimiliki mimi milioni 40, huyu mjinga ataniona. Hujaisikiliza tabia. Sio tabia ya ndoto zako. Tabia ya ndoto zako haiachi kufanya mema. Haiachi kufanya mema. Haleluya. Hebu tuone hiyo Mwanzo 41 mstari 42 na 43. Tuwe tunamaliza. Aha. Mwanzo 41 mstari 42 na 43. Sema tabia ya ndoto zangu nitaisikiliza. Sitafanya mimi ninavyotaka, bali tabia inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Farao akavua pete yake.
Farao akavua pete yake
ya muhuri mkononi mwake. Akaitia mkononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani nzuri. Na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Haleluya. Farao alivua cheo, alimpa Yusufu. Usisahau alimfunga kwa ajili ya kubaka mke wake, na alikuwa na uhakika, aliamini. Lakini hapa amevua cheo, anamvisha. Maisha ya Yusufu yalibadilikia hapo. Ndio maana nimekuambia Yusufu hakusoma, hakuwa na diploma, hakuwa na certificate, hakuwa na cheti chochote ndani. Alienda kama mtumwa, lakini tabia ya ndoto zake kwa namna alivyotunza na kuisikia, wakati na bahati ukamwangukia utumwani, anakuwa waziri utumwani. Unaona tunarudi kwenye wakati na bahati. Sasa hapa Yusufu si alikuwa tajiri kuliko watu wote Misri? Si alikuwa tajiri kuliko ndugu zake wote? Wapi alifanya biashara? Wapi alisomea chuo akapata certificate? Wakati na bahati kwa kila mtu anayetembea mwendo wa maono yake utamfikia na maisha yake yatabadilika. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Acha watu wakuone wanavyokuona, waseme huyu ni mjinga tu, hajui kwenda na wakati, hajui. Usijichanganye mwanangu. Wache wanaoenda na wakati, lakini wewe nenda na tabia ya ndoto yako. Haleluya.
Haleluya. Mstari wa mwisho tumalize, Mwanzo 50 mstari wa 20 mpaka 21, tuwe tunafunga hapo. Jamani, somo si zuri? Eh? Yeah, mapepo hapo yanatoka yenyewe ndani kimya kimya. Sasa hizi utaanza kwenda kuwachukia wale wakina nani ziamuzi wale. Bebe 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 bebe. Unaona ndiye alisema mchungaji, utawakataa wewe mwenyewe. Utalazimishwa. Anasemaje Mwanzo 50 20 na 21? Msomaji kuwa chap kidogo. Mwanzo 50 mstari wa 20 na 21.
Neno la Bwana linasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Ndiyo. Angalia Yusufu amekaa na ndugu zake amewaita. Anaambia nanyi ni kweli mlinikusudia
mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
Bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Yaani mabaya ambayo ndugu zake walimkusudia, Mungu yale yale mabaya aliyakusudia kuwa mema. Kuna mabaya watu wanayakusudia kwako, Mungu akayabadilishe yakawa ni makusudi mema. Wanapotaka kukuua, Mungu afanye uishi kwenye makusudi yao. Wanapotaka ukachekwe, Mungu akafanya uinuliwe. Wanapokusudia aibu, Mungu akakupa heshima kwenye mabaya yale yale. Na Mungu alikuwa na makusudi yake. Haleluya. Angalia mstari unaofuata unasemaje?
ili itokee kuokoa taifa kubwa,
Ili itokee kuokoa taifa kubwa.
kama ilivyo leo.
Kama ilivyo leo. Maana hapo maono yake yametimia. Kama ilivyo leo.
Leo. Mstari wa 21.
Ndio.
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu.
Basi sasa msiogope. Mimi nitawalisha Na watoto wenu. Asante. Haleluya. Pokea hiyo neema mwanangu. Watoto ambao watu walikusudia mabaya, chukua na watoto wao, wachukue na wao, afe mimi nitawalisha na watoto wenu. Kwa sababu ninyi mliponikusudia mabaya, katika mabaya hayo hayo Mungu alinikusudia. Yaani wanachotamka hakifiki kama walivyotamka. Wametamka anakufa. Alafu wakati hiyo neno linakuja anakufa, Mungu anaweka makusudi yake, inakuja anaishi. Wanatamka hatafanikiwa. Wakati hiyo roho inakuja ikuvae hatafanikiwa, Mungu anaingiza makusudi yake hapo hapo, inakuja atafanikiwa na atasaidia wengine. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Nimemaliza.